Waandishi, nimelazimika kuwaita mchana huu ili kuongelea juu ya taarifa zinazosambaa mtandaoni ambapo inaonyeshwa askari wa polisi wakimshambulia kijana mmoja ambaye baadaye anadaiwa kwamba ni mwandishi wa habari wa Wapo Radio. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam kwanza linalaani vikali tukio linalosambaa mtandaoni la kupigwa mwandishi wa habari wa Wapo Radio aitwaye Sillas Mbise. Tukio lilitokea tarehe 8/8/2018 kwenye mechi kati ya Simba na Asante Kotoko ya nchini Ghana, ambayo siku hiyo ilikuwa ni tukio la kuadhimisha siku ya Simba maarufu kama Simba Day. Aidha, polisi kanda maalum baada ya kuona klipu ile ikisambaa imeanza mara moja upelelezi wa shauri lile. Kwanza tumepitia kwenye vituo vyetu kuulizia kama kuna taarifa yoyote iliyoripotiwa na huyo anayedaiwa kwamba ni mwandishi wa habari kutoka Wapo Radio. Lakini hadi ninakuja kwenye chumba hiki hakuna mahali popote kwenye vituo vyangu vyote kwenye wilaya 11 zinazounda kanda maalum iliyoripotiwa tukio hilo, na kwa kawaida ningetegemea lilipotiwe pale Temeke. Na ninachokifahamu, mtu anapotendewa vibaya, hata kama angetendewa na jeshi la polisi, afisa yoyote wa cheo chochote, busara inayotakiwa ni kwenda kwenye kituo cha polisi ili kulalamika na upate haki ya kimsingi ya kupata PF3 kwa ajili ya kupata matibabu. Hilo halijafanyika. Lakini kwa kuwa inaonekana clip, nilichokifanya nimetoa maelekezo lifunguliwe jalada la uchunguzi. Jalada limefunguliwa na tunafuatilia, kwa kuwa kwenye mpango kazi wapo askari waliokuwa wamepangwa eneo lile, na clip ile inaonyesha vizuri ni nani waliokuwa wanafanya vile. Kwa hiyo kuna askari ambao tayari kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke anaendelea kuwahoji. Wawili tayari wameshapatikana ambao walikuwa zamu pale, ili waelezee kulitokea nini mpaka lile likafanyika lililorushwa, lakini ambalo halijaripotiwa. Kwa hiyo kupitia hili, kama hakuwa mhalifu huyo mwandishi, kama hakufanya vurugu yoyote kwenye eneo lile, ana haki ya msingi ya kwenda kuripoti ili liweze shauri hili liweze kupelelezwa, na aliye atakayebainika kuhusika kama hakuwa mhalifu, basi atachukuliwa hatua za kisheria kama inavyofanyika kwa watu wengine. Ninaomba tusiite mwandishi, tunaita ni mlalamikaji. Aliyekuwa anashambuliwa pale ni mtu ambaye anapaswa kulalamika, alalamike ili tuweze kuchukua hatua, na tusiyachukulie kwamba ni mambo ambayo pengine ni kati ya jeshi la polisi na mwandishi. Ni kati ya muhusika huyu ambaye anapaswa kulalamika, lakini atakayekuwa amethibitika kumtendea kinyume cha sheria. Kwa hiyo niliona nitokee kwenu ili niweze kuweka mambo vizuri. Yapo maneno mengi yameongelewa, mengine ni ya kuleta hata lugha za kejeli kwa maafisa wa polisi, lakini sisi huwa tunayasikia mengi na mengi kwa busara huwa tunayaacha. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sisi tutaendelea kufanya kazi kwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu, lakini anayekiuka hata akiwa ndani ya jeshi lenyewe atashughulikiwa pia kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongozwa nchi yetu.